Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ni mwaka sasa umetuacha katika uso wa dunia. Tunafahamu miaka itapita, miezi, wiki, siku, saa na hata sekunde zitapita, lakini hazitaweza kubadili uhalisia wa kifo chako abadani na kurudi tena duniani. Ni dhahiri kwamba tulikupenda, lakini Allah kwa mapenzi yake amekupenda zaidi na amekuchukua, lakini daima hatutakusahau. Hisia za majonzi zilitanda kwa watu wa makundi mbalimbali visiwani Zanzibar na Tanzania bara mara walipopokea taarifa ya kifo chako. Kifo si jambo geni katika maisha yetu, lakini hufika wakati mgumu inapotokea kuondokewa kwa mtu ambaye mwenye mchango wote ule. Kwa kweli kazi ya Mungu haina makosa. Dr. Mohamed Seif Khatib. Dr. Mohamed Seif Khatib alizaliwa mnamo tarehe 10 Januari mwaka 1950
Kijijini kwao Mbuji, jimbo la Uzini, mkoa wa Kusini Unguja.
Ni mwaka mmoja sasa tangu kufariki kwake. Mohamed Seif Khatib amefariki dunia mnamo tarehe 15 Februari mwaka 2021 katika hospitali ya Ar-Rahma wakati alipokuwa akipatiwa matibabu na kuzikwa kijijini kwao Mbuji, wilaya ya Kati Unguja.
Amefariki akiwa na umri wa miaka 70 na kuacha vizuka watatu na watoto 6.
Dr. Mohamed Seif Khatib alikuwa ni mmiliki na mkurugenzi wa Zanzibar Media Corporation Limited iliyopo Mombasa, Zanzibar, ambayo inamiliki Zenj FM Radio, Zenj TV, Zenj TV Online pamoja na gazeti la Nipe Habari. Dr. Mohamed Seif Khatib alikuwa ni mwanasiasa na aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali za chama na serikali, ambapo aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Uzini kupitia Chama cha Mapinduzi na kubahatika kushika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama hicho, ikiwemo waziri wa mambo ya ndani ya nchi, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo kwa Tanzania bara. Pia alikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana CCM mwaka 1978 mpaka mwaka 1983 na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa CCM kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 2002. Marehemu Mohamed Seif Khatib alikuwa na uzoefu wa ualimu katika kusomesha skuli mbalimbali za Zanzibar kwa ngazi ya msingi, sekondari, na alikuwa ni mkufunzi wa taasisi wa lugha ya Kiswahili na mkufunzi wa muda katika chuo cha Dodoma. Pia alikuwa ni mwanamichezo wa mpira wa miguu na riadha. Marehemu Dr. Mohamed Seif Khatib alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA tokea mwaka 2014 hadi kufa kwake mwaka 2021, na alisaidia sana katika harakati za kuleta maendeleo ya Kiswahili nchini. Hali kadhalika katika uhai wake alifanikisha kuunda kongamano la Kiswahili linaloendelea hadi sasa kufanyika kila mwaka, ambalo limepata wahamasishaji, waendelezaji na wakuzaji wa lugha ya Kiswahili duniani kote. Dr. Mohamed Seif Khatib atakumbukwa kwa utaalamu wake wa lugha ya Kiswahili na kutunga vitabu mbalimbali ikiwemo Wasakatonge, Fungate ya Uhuru pamoja na Kimbunga, ambavyo mpaka sasa vinatumika katika mitaala ya masomo ya sekondari. Hali kadhalika alitunga vitabu vingine vya mashairi, siasa na taarabu ambavyo bado havijapitishwa, viko katika mswada hadi kutokezewa kwa umauti wake. Pia mnamo mwaka 2007 alialikwa katika hoteli ya Kempinski ya Kilimanjaro kuzindua kamusi ya Kiswahili pamoja na kitabu cha The Torch on Kilimanjaro. Dr. Mohamed Seif Khatib alikuwa ni mwenye uweledi na alilitumikia taifa kwa ufanisi katika kazi zake, na alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliochukua PhD ya Kiswahili. Kifo cha marehemu Seif Khatib kimeacha athari kubwa katika lugha ya Kiswahili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa maskanahu fil janna. Amin. Makala hii imeandaliwa na Omar Abdullah na kusimuliwa na Thoibali.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.